Asubuhi.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ala inna shirara ummati alladhina yukramuna makhafata sharrihim. Ehe, hakika watu waovu katika umma wangu ni wale ambao wanakirimiwa, wanaheshimiwa kwa sababu ya kuogopa shari zao. Yani kuna watu katika jamii, watu hao wanaheshimiwa, wanapewa daraja kubwa, wanapewa heshima kubwa. Lakini heshima ile wanapewa kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanaogopa shari zao. Usipomuheshimu utakumbwa ni matatizo. Usipompa pesa ujue utakwenda gerezani. Kwa hiyo watu wanawaheshimu kwa sababu ya kuhofia shari zao. Ala inna shirara ummati alladhina yukramuna makhafata sharrihim. Ala waman akramahu nnasu, ehe, na mtu yoyote atakayekirimiwa ni watu, ittiqaa sharri, kwa sababu ya kuogopa shari yake, falaisa minni, mtu huyo si katika mimi. Kwa hiyo yoyote yule ambaye yeye anakirimiwa, anaheshimiwa, anaenziwa, watu wanamuheshimu, watu wanampenda, watu wanampa sapota, yote kwa sababu gani? Kwa sababu ya shari aliyokuwa nayo. Watu wanaogopa. Usipomsaidia utaingia kwenye matatizo. Usipomsaidia utaingia katika matatizo. Wewe ujihesabu ni katika watu wabaya. Kwa hivyo hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inatufunza mtu kuwa na sifa nzuri katika jamii. Usiwe na sifa mbaya kiasi sifa mbaya zile zikawa watu ndio wanakusaidia, wanakuunga mkono kwa sababu ya shari zako ulizokuwa nazo. Walhamdulillahi rabbil alamin.